Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Mimi nakwambia wa Nigeria wanataka kuuteka mziki wa dunia uende Nigeria uje Afrika. Kipindi kile ukiamka asubuhi mara nyingi masikio yetu ni Ulaya tu, ni Ulaya. Sasa hivi uongo, masikio yetu mengi yako Nigeria sasa hivi. Macho yetu mengi media kwa sasa hivi kuna show za kina Bana. Huyo Bana rafiki yangu anajaza kijiji hapa Marekani hapo siku mbili siku tatu. Oya sio poa ndugu yangu. Mtu ana kijiji ujue, mtu anapiga hela ujue, mtu anapiga show B, mtu anapiga show bilioni 5, B 4, mtu anapiga show B 4 ujue, show ujue. Oya sio poa ndugu yangu.
Sio kilomita.
Akina Lema watoto wadogo tu wanapiga show milioni 800, 700 Ulaya huko. Watoto wadogo tu. Tumeelewa sijui? Sisi tunahangaika na matusi hapa. Mimi na hela. Umeenda kumchukua huyu, umemleta huku, umemchukua huyu. Ugomvi ugomvi tu unagomba gombana na watu wala hawajui kuimba. Wewe endelea kuimba huko, waache watu wafanye shughuli zao. Ndio mambo yenyewe ndio haya. Umeshaelewa? Ajitathmini. Au wasanii wetu wa Kitanzania wajitathmini kuanzia wanavyoingia kwenye show, wakijua leo naenda kuperform. Vaa kama msanii. Unavaje vaje bana kama mfanyabiashara tu, tajiri kwa Dubai huko bana. Wewe vipi? Vaa kama msanii tukuelewe. Kuna siku moja Mwambino alivaa mavazi fulani hivi siku ya sherehe ya Manara, sijui ilikuwa sherehe ya nini sijui ile. Ndio siku anasema nahamia Yanga, sijui mimi Yanga, sijui nini, sijui nini, siku alitema cheche sana hiyo. Mwambino. Mwambino yale mavazi aliyovaa siku lile. Fact kabisa, ndio msanii atakuwa avae vile.
Alivaa suruali nyeusi hivi na singlet nyeupe.
Vitu fulani amazing. Hasa vile vitu ingia navyo stejini. Wewe vitu unaingia navyo kwenye sherehe. Vitu vya gharama unaingia navyo kwenye sherehe. Kwenye sherehe vaa ndo pesa kama ulipiga na Yanga ingia nayo pale kula vitu vyako pita hivi.
Kwa hiyo yale mavazi ambayo Diamond alivaa mpaka na kupepesuka, yale sio mavazi.
Sasa bora angevaa koti lingemsaidia kupepesuka. Yuko tumbo wazi, upepo ukampitia.
Labda kibongo bongo tutegemee kumuona Harmonize anakuja kuperform show kubwa kama anazopiga Burna Boy Grammy.
Kibongo bongo. Kibongo bongo bado Harmonize hajafika level za Bana. Sawa? Lakini kibongo bongo hapa hamna kitu, kashamaliza.
Konde Boy.
Yaani kibongo bongo Afrika Mashariki kashamaliza tayari.
Kwa hiyo kibongo bongo hapa Harmonize kamaliza kamwachia Diamond.
Tanzania kashamaliza, Kenya kashamaliza, Uganda kashamaliza, Rwanda kashamaliza, Burundi kashamaliza. Hizi nchi zetu tano hizi zote sio tano hizi Afrika na nini na kati zote hizi kaburi za huko. Hamna kitu. Ni yeye tu. Hiyo hapo ninakujibu kifact. Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu ukimtafuta msanii bora kwa hizi nchi ninazokuambia hizi ni Harmonize. Na hayo mambo mengine sitaki kuyajua. Sijui mimi nina hela, sijui mimi nina magari, sijui nina majumba. Hayo mambo hayo tutaki kujua sisi. Nataka mic.
Unadhani kwa nini Burna Boy sio mwanamuziki mwenye majigambo?
Anajielewa?
Burna Boy hajawahi kuposti mke wake wala mtoto wake kwamba huyu ndo mke wangu na poa hapa mimi Burna Boy.
Haposti hata ujinga yule.
Burna Boy kwenye page yake ana post show tu. Na picha nini?
Kumbe umeelewa eh? Sisi
Mpaka wale wanao dance mtaani huko na postiwa. Ngoma yangu inachezwa mpaka Buza hiyo.
hadi ukioga unapost. Hao ndio wasanii wetu.
Unadhani kwa nini wasanii wa kibongo wanashindwa kubrand account zao za Instagram?
Ubunifu zero. Na ile yote mameneja wanaoamiliki nao sometimes kidogo inakuwa shida. Kwa sababu ukimpata management anayejitambua vizuri, ndio bana, msanii ana perform vizuri na anaishi vizuri. Kwa kidogo hicho hicho, lakini maisha yanaenda sawa. Lakini unakuta sasa sometimes kila mmoja anataka hela. Mimi niko nyuma yako nataka hela.
Ukaribu wa Burna Boy na Harmonize bado upo?
Ha? Uwa. Subiri ngoma. Mbona ngoma tayari?
Remix.
Ha? Wewe subiri ngoma. Kwani ukaribu na nini? Brother vipi fresh, unaendeleaje? Poa. Uko poa, uko poa. Uko wapi? Niko swala ya kesho naingia kupiga show, niombe dua. Ah, basi baridi. Unapiga Mnyamwezi wangu fulani hapo aje kukupa support. Baridi. Mnyamwezi akipiga simu ndio swala bana, klabu fulani hapo, stage fulani, huyo mwanangu huyo. Imeisha hiyo. Sio mpaka aje naye katikati vyuno a. Utamuona Bana, utamuona Scarlett Nigeria. Siku ya tour yake Afrika zinaanza, anaanza Nigeria. Utawaona wote wako stage na moja na nani? Na Makonde. Na utakuja kuniambia. Bana bwana koloma pale. Ala la la, ile nyimbo yake. Mambo yanaendelea. Na kuna ngoma nyingine.
Kwa hivyo vitu sio shida sisi kwetu. Waache walumbane, waache wahangaike, wakimaliza muda wao tuambie. Tumemaliza, tumemaliza eh? Si ndio hao tunapita mdogo mdogo. Mara sijui. Ijumaa nini? Msiba. Si tumeshakwambia kila Ijumaa msiba? Au hujui? Zanzibar ilikuwa Ijumaa. Leo Jumatano. Kesho 15, Alhamisi. Ijumaa tarehe 16. Mtaona msiba. Kutoka Marekani, video kutoka Marekani, wanawake wa Kimarekani, wanaume wa Kimarekani, cameraman wa Kimarekani. Mle hamna Keni mle. Wote Ulaya. Nawaambia kabisa mafans wa Konde Boy, wasikudanganye yule Keni. Sijui Mle ndani hamna mbongo, mle ndani hamna mbwinduka yoyote, mle ndani ni unyamwezi juu ya unyamwezi, kwa sababu tunataka tuoneshe kwamba tunajua. Na mle ndani ni ngeli mwanzo mwisho. Umeelewa? Na ngoma inachezeka hata ukiwa chumbani, ukiwa unahoa, ukiwa kwenye charanga, ukiwa kwenye sherehe, ukiwa kanisani, ukiwa wapi, yani kama single again mandhari yake. Na una bengi fresh, ila vitu vilivyokuwepo mle ndani ni vya Kinyamwezi, sio bongo.
Kwa hiyo Harmonize kachukua nafasi ya Diamond sasa hivi.
Sisi tushavuka huko. Tuchukue nafasi ya Mwambino, sio ni Mwambino kashafeli. Sisi tumepita zaidi ya pale.
Kwa hiyo Mwambino kashafeli kabisa.
Sisi tuko mbele huko tunapiga mashow. Tunachukua dola vyetu hivyo vya lakini tuko mbele. Tunauaminisha umma kwamba mimi na aso. Kesho na kesho kutwa tukimwona mtoto wa watu anajaza uwanja pale Spain pale tusishangae. Kwa sababu ashajitafuta. Muziki ni kujitafuta, maisha ni kujitafuta. Kuna mdogo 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 mdogo, kesho pap unakaa kwenye remember unakula shavu.
Mdogo mdogo unaimba nyimbo ya Diamond.
Mimi siimbi mdogo mdogo. Kumbe mdogo mdogo nyimbo ya Diamond. Ndio ndo ameimba jana. Yaani mdogo mdogo unakutafuta aso. Au saba nini? Unajaza kibaba, unajaza kibaba, maisha siku ndo. Maisha yanaendelea. Lazima tujivunie na Makonde. Sawa, mimi nilijua sasa hivi Mwambino anatua zake mara Nigeria, mara Ghana, mara wapi, akitoka hapa Nigeria isha huko. Tutafute hela. Tusidanganyane bana, mimi namba moja, mimi namba moja, namba moja, una hata nyimbo namba moja, namba moja, namba moja, mwaka wa pili una nyimbo mbili. Why?
Mimi namba moja mimi.
Mtoto single again mpaka sasa hivi mwana anachokichukua. Umeona namba single again mpaka sasa hivi?
Namba kubwa.
Wewe vipi? Nyimbo mpaka sasa hivi na miezi miwili, lakini namba zake ni hatari. Alafu bado ngoma inasogea tu. Inasogea tu. Inasogea tu. Remix unamjua nani? Subiri show yake ya kwanza Nigeria utajua remix ni nani. Tour zake za Afrika hapa, show yake ya kwanza, tour yake ya kwanza anafanya Nigeria.
Unadhani Diamond anaonaje hii kasi ya Harmonize huko aliko?
Silishakwambia mara mwisho, anajifunza vingi na inamtesa.
Baada ya kufanya mahojiano na wewe meneja Dingano kuhusu show ya Harmonize in Australia, kuna wengine walisema kwamba Harmonize amepiga show kwenye bar. Wewe unaizungumziaje kwamba mizunguko yote ya Harmonize huko nje ya nchi anapiga show kwenye bar? Hebu tuambie, ni kweli kwamba Harmonize ana perform ama anatumbuiza show kwenye bar huko Australia?
Zile kumbi za starehe.
Ni kumbi za starehe zile? Sio.
Alafu kumbi za starehe za wenzetu kama uwanja.
Kwa hiyo Harmonize apige show kwenye bar.
Sisi hatuna kumbi za starehe.
Ngoja, Harmonize apige show kwenye bar.
Hiyo ni kumbi ya starehe. Kumbi za starehe kwetu sisi hapo unakuta kibanda tu kidogo. Ndio maana hata wasanii sasa hivi wanachipikia hawezi kupiga show.
Mbona vikumbi?
Sababu inakuwa vidogo. Lakini kumbi za starehe za Ulaya ndio kapiga show Jangwani. Sawa. Ba Ulaya, wewe ndio show Jangwani.
Kwa hiyo Harmonize anapiga show kwenye bar, apige bar, apige kwenye bar.
Ndio nakuuliza wewe sasa. Sawa sawa na huu ujinga tunaofanya hapa.
Ujinga upi huo?
Hujui? Makonde yuko Australia. Anatafuta vidola dola, nimekwambia dola dola. Au sio bana? Na unaona kabisa anachokifanya. Tunaona wote. Au sio bana? Kwamba Dogo Janja anaingia, anafanya nini, anafanya nini kabla ya tukio nje kuandishi habari nini, wanahangaika na watu nini, Harmonize. Yaani kwamba ile Harmonize kwamba wanamfahamu. Ndio maana mwandishi alikuwa nje. Malasa yule anachukua kudaku vipi unamjua nini nini? Na kila mmoja anamfahamu. Happen usiku, mwisho wa siku dogo ameonekana kabisa anavyoanza mpaka anapoishia, amekiwasha, au sio bana? Mpaka jembe ni jembe sometimes anampulizia hewa madogo Janja kwa anachokifanya hiki, mbona furaha zinazidi sana. Yaani burudani yani bosi mwenyewe anafurahia anachokifanya Dogo Janja.
Jamaa jembe ni jembe alikuwa anampepea Harmonize.
Anampepea kwa kazi kubwa anaoifanya. Wazungu hivi, Waafrika hivi tuna enjoy, au sio bana? Tuko Ulaya.
Mwingine Jangwani.
Mdogo mdogo
Toronto.
single again. Wazungu wanaimba wenyewe. Yaani Makonde akifanya hivi tu wale wanaimba wenyewe. Kesho na kesho kutwa baada ya miaka mitatu mbele akaenda pale akijaza uwanja unasema mchawi. Hujui kwanza alikosota, unasema mchawi yule, unaona anachokifanya? Amemuua babake yule, amemuua mamake yule. Mjua mlivyo. Mmemwona alivyowaso.
Alichinja mang'ombe huyo.
Mara mwisho simesema alikula KO wapi kule India sijui nini. Da, lakini sasa hivi Anakula bata mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi ninachokiomba wanamuziki na nyinyi waandishi wa habari, mumsupport mtoto wa watu. Sawa bana, huu upande wa pili biashara imeshaisha.
Eh?
Yaani Diamond sasa hivi amebaki hamna kitu.
Ni kweli alikuwa anaweweseka jamaa kama anaumwa hivi.
Maka unaona kabisa anawezeka ndui ndui ndui, hayuko sawa. Ndui ndui ndui, hayuko sawa.
Why blandi? Umeenda kupiga show kwenye umma wa watu, Yanga ishachukua ubingwa. Sawa, content hauna. Blandi basi babu. Piga vitu vya ajabu, ombeni show itanuliwe, ukumbi utanuliwe ule. Upige show ya ajabu tushtuke sisi kwamba Mwambino kweli amekasirika amekuja Yanga. Sasa jana amekifanya kitu gani? Wewe umefuatilia show za bana ya Ufaransa. Yaani ni vitu ambavyo wewe mwenyewe vinakushawishi ukae kwenye screen uangalie. Najaribu kumfuatilia Rayvanny kuna upande wa mavazi. Naona watu wengi sana wanamtukana, hajui kuvaa, sijui nini, sijui nini. Sasa yule Rayvanny ndo ana akili yule.
Kwenye mavazi.
Lazima mbunifu. Haya mamodo modo sasa hivi long time ashapitwa na wakati.
Wanavaa mabwanga sasa hivi.
Vaa bwanga tu, vaa dude bwanga, vaa bwanga kwa kama Mnyamwezi fulani, unajua sisi. Mimi namkubali Chui.
Mambo vipi? Naitwa Maua Sama, MAUA Sama. Unaangalia PTV Tanzania.